Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki humu nchini imeshirikiana na Deloitte East Africa ambayo itatoa ushauri wa kuhakikisha kuwa kamati hiyo inafanikisha maandalizi ya michezo ya Olimpiki mwaka huu mjini Paris nchini Ufaransa. Ushirikiano huo utaanza na michezo ya Olimpiki mwaka huu mjini Paris hadi michezo ya mwaka 2032 nchini Australia.
Ushirikiano kati ya Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki humu nchini na Deloitte unanuia kuweka mipango na mikakati thabiti ya kuhakikisha kuwa Kenya iko tayari kutuma kikosi kitakachoshiriki michezo ya Olimpiki mjini Paris, Olimpiki ya chipukizi mwaka 2026 mjini Dakar na michezo ya Jumuiya ya Madola kwa chipukizi.
Superhuman Faith Kipyegon. You cannot be serious.
Kinara wa NOCK Paul Tergat alisema ushirikiano huo utasaidia washikadau kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu na kwa makini.
Our resolve and purpose have been to deliver our services specifically to our athletes and affiliates by enabling them to succeed.
Aidha, Tergat alisisitiza kuwa ushirikiano huo utasaidia NOCK kufanikisha lengo lao la kuleta mabadiliko kupitia kwa michezo. Mkurugenzi mkuu wa Deloitte East Africa Ann Murata alisema ushirikiano huo kati ya NOCK utaimarisha uhusiano mwema na kuboresha viwango vya michezo humu nchini.
Our team will provide wide-ranging management and business consulting capabilities. So I look forward to the future of Olympic sport in our country and enhancing our national heritage and flying our flag high.
We'll be very strategic on what we do. We'll want to do something which is transformational. We want to do something which has an impact, and we want to do something which can leave a legacy.
King'ori Mwangi, Darubini Michezo.